Ametutoka akiwa nje ya nchi. Kwa hiyo tukatafuta familia tukawapa pole, lakini tumepokea taarifa hii kwa masikitiko na mshtuko mkubwa, na kwamba mzee Mengi, ukizungumza historia ya biashara ya media hapa nchini, jina lake lazima liwepo. Na amekuwa pioneer au mtengeneza njia kwenye tasnia hii ya habari. Sisi Tanzania tumechelewa kupata television, na television ya kwanza hapa haikuwa ya serikali, ilikuwa ya kwake mwaka 94. Na ndio kwa kweli aliyetufungulia dunia, aliyowafungulia wananchi dunia wa Tanzania, na magazeti na radio na kadhalika, lakini pia hata katika biashara zake nyingine ambapo aliajiri watu wengi, alisaidia nchi yetu wakati huo inatoka kwenye kipindi kigumu cha uhaba wa bidhaa na uzalishaji wa bidhaa za ndani, kuanzia vitu vidogo, kalamu na kadhalika. Kwa hiyo lakini zaidi mwishoni hapa amekuwa ni mzee ambaye ametoa mchango mkubwa sana kwenye masuala ya jamii, makundi mbalimbali, walemavu, na kwenye harambee mbalimbali za masuala ya jamii alikuwepo, alikuwa mstari wa mbele na alichanga kwa moyo. Kwa hiyo alikuwa philanthropist kwa lugha ya Kiingereza, na amegusa maisha ya watu wengi sana. Na kwa kweli tutamkosa kama taifa na kama wananchi wa Tanzania. Ametoa mchango mkubwa sana karibu katika kila eneo la uhai wa nchi yetu, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kuitangaza Tanzania, kwenye tasnia ya habari. Amelea na kuhamasisha vijana wengi sana sana, na hata kitabu chake alichoandika hivi mwaka uliopita ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Rais, kitabu kile kwa wengine wanakitumia kama dira ya kuhamasishwa katika kutafuta mafanikio yao. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa nchi, ni pigo kubwa kwa wanafamilia, ni pigo kubwa kwa familia ya IPP Media na IPP Group of Companies, na sisi watu wa serikali na wanasiasa, wabunge, tunaungana na familia yake kutoa pole sana.
Labda mnadhani kuna kipi hasa tunaweza tukajifunza kutoka kwake?
Ndio ni kwamba kwanza kutokata tamaa. Ukisoma maisha yake na safari yake ya maisha, kama asingekuwa na angekata tamaa asingefika hapo alipo. Kwa hiyo mafanikio ni jitihada, mafanikio ni juhudi, mafanikio ni kukata tamaa. Na vijana wengi ambao wamekuwa wanamfuata, hilo ndio somo kubwa. Lakini pia ambacho ametufundisha ni kwamba kama Watanzania na kama taifa hatuwezi kufanikiwa tukijitazama kwa udogo tu ndani ya mipaka yetu. Mzee alitanuka, alisafiri, alishirikiana na watu mbalimbali duniani. Kwa hiyo nchi yetu ni sehemu ya kijiji cha dunia. Na yeye alionyesha dira ya kuipeleka Tanzania duniani na kuwa kama na aliishi kama global citizen wanaita, raia wa dunia. Na fursa zake nyingine ambazo alizipata kwa namna hiyo, lakini pia fursa nyingine ambazo alizileta Tanzania alizileta kwa sababu alikuwa global citizen, alikuwa raia wa dunia. Na kwa vijana ambao wanaanza biashara, wanaanza maisha, ni muhimu kufahamu kwamba uwanja sio Tanzania peke yake, uwanja ni dunia. Na hilo ni muhimu pia. Asante.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri.